Amshaamsha TV, leo tumefika katika uwanja wa Mandela Kidoti Jitimai. Nimekutana na vijana hapa wana salamu zao kuwapelekea viongozi ama wadhamini wowote wale ambao wanaweza wakadhamini. Kabla ya kuendelea, nitamtaka kiongozi wa vijana ajitambulishe. Akishajitambulisha tutaendelea na mazungumzo. Na kwamba ujitambulishe kiongozi.
Asante sana. Majina Makame Suleiman Ria, mkazi wa Kidoti, ambaye ni kiongozi wa vijana au unaweza ukasema ni mwenyekiti wa vijana ambaye nasimamia uwanja huu. Na uwanja wetu kama mnavyouona hali halisi ilivyo, tuko kwenye matengenezo ambapo leo ndo tumepata ugeni umefika hapa kuhusiana na hii situation au hali halisi tunavyoiona.
Haya. Kabla ya kuanza au ya kufika mbali, nakumbuka kuna wakati mmoja aliitwa kiongozi katika nyumba fulani, watu wakazungumza kuhusiana na huu uwanja, na hisi pia alizungumziwa au vipi? Ile issue imefikia vipi?
Ni sahihi na siku aliyoitwa nilikuwepo, lakini katika kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha kutafuta.
Cha kutafuta.
Kwa hiyo ni sawa sawa na kipindi hichi, kuna watu watakuja watuambie mengi, lakini utendaji hatujauona. Kwa hiyo tunaomba wadau, serikali na wale watu wenye uwezo kijumla watuangalie kwenye hii hali, kwa sababu kwa kweli vijana tumepambana tukafikia hali hii, lakini sasa hivi kwa mtazamo kama tumeshindwa njiani.
Ndio.
Kwa hiyo tunawahitaji wale wadau wenye uwezo, tunahitaji serikali yetu, viongozi wakubwa.
Sogea huko, sogea huko. Ndio.
Viongozi wakubwa, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, viongozi mbalimbali wa serikali ngazi maalumu ambao ni wakuu wetu wa mikoa, hususan mkuu wa mkoa wa Kaskazini pamoja na mkuu wa wilaya. Tunamuomba tu tupate udongo tujaze uwanja wetu ili tuweze kuendeleza michezo katika kijiji chetu cha Kidoti. Kiuhalisia michezo inatengeneza umoja, inaondoa vitendo viovu, mshikamano. Kwa hiyo tunaomba msaada kuhusiana na hili.
Okay, naona mumeshaanza kujaza dongo hapa na karibu mtaupata nusu, lakini bado hivi tuseme katokea mtu kakudhaminini au ni jitihada zenu tu vijana?
Kwenye hali hiyo, hizi ni nguvu za vijana wenyewe ambapo tunachangishana, tunaenda kazi kwa ajili ya pamoja ili tupate kitu tuendeleze hii situation. Hakuna nguvu ya mtu yoyote ambaye katusapoti kuhusiana na kitu hichi. Kwa hiyo hali hii yote ambayo mnaiona ni nguvu ya vijana wao wenyewe ambapo wamejitolea kutengeneza uwanja huu.
Asante sana. Okay. Labda nimalizie na suala la mwisho. Mnajua sasa hivi tunakaribia katika uchaguzi. Unawaasa vipi vijana? Unawapa wasia gani vijana katika hizo safari za mbele tunazokwenda?
Kwangu mimi wakati ni mwenyekiti wa vijana Kidoti, kila muda na wanasihi vijana, uchaguzi usitufanye tusione tunakoenda. Yani inamaanisha kwamba tuangalie tunakotoka, tulipo na tunakoenda. Kwa hiyo amani ni kitu ambacho muhimu. Kwa hiyo tudumishe amani, tusione uchaguzi kama ni sosi ya kufanya fujo na kutokezea baadhi ya vitu ambavyo vitatupa maafa. Kwa hiyo vijana mara nyingi na wanasihi kwamba tudumishe amani. Amani haiji mara mbili.
Barabara. Haya, asante sana. Okay,